Paulo Stefano ni mtoto wa marehemu Sara Petro Warioba aliyeuawa na watu wasiojulikana muda wa saa 2 usiku kama dakika 45. Mimi naishi Nyehunge mjini pale. Nilipigiwa simu saa 3 usiku na dada yangu kujulishwa kifo cha mama. Sasa baada ya kupigiwa simu nilitafuta usafiri kwa haraka sana. Nilikimbia na kufika hapa, na kweli nilichokikuta mama yangu ameuawa akijeruhiwa na mapanga, vitu vyenye ncha kali. Kwa kweli ilikuwa inasikitisha sana. Serikali naiomba ifuatilie tukio kwa kina, kwa sababu ni kitu kinachozua taharuki ndani ya nchi yetu. Ni jambo geni kwa kweli. Kwa sisi kama familia tunasikitika pakubwa sana, hatuna cha kufanya. Kwa hiyo tunaitegemea serikali ndiyo itie nguvu yake, ifanye maamuzi yake kufuatilia wahalifu hao waliofanya jambo hilo. Ndicho tunachokihitaji mbele ya serikali.
Tulimkuta mama amelala hivi hivi. Nilichokiona mwili wake uliharibiwa sana. Hapa panga iliingia ndani kabisa, yani mithili ya kutokeza nje. Hapa hapa hapa, yani kwa kweli kwa haraka haraka usingemjua huyu ni nani. Ulikuwa ukimwangalia hivi mara moja unaona mpaka uweupe wa ndani ya kichwa.
Hatuwezi kuendelea kuvumilia matukio ya namna hii ikawa sehemu ya maisha yetu, kwamba mtu anachukua panga anaenda kumkata mwenzake kwa imani yoyote ile, iwe ni imani ya kishirikina, iwe ni dhuluma, iwe chochote kile. Sheria zipo, bora sheria zitumike. Huu ni uonevu na ni ukatili ambao serikali hii haiwezi kukubaliana nayo kabisa. Mimi nataka niwahakikishie huyu mtu aliyefanya hivi atakamatwa, atakamatwa. Ombi langu mimi ni moja tu, jeshi la polisi lifanye kazi yake. Askari wetu wa kata, polisi kata waliokuja hawa watumike sana kutoa elimu kwa wananchi wetu ili kuweza kupunguza matukio ya aina hii. Binafsi nimepata taarifa, alinipigia Baraka, pigia Baraka maana kulimetokea jambo fulani. Leo nafikiri asubuhi hii kanipigia, akasema nitafika tu kuwapeni pole.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.